Kwa hiyo baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, mwambia hamzatul wasli na hamza ni vitu viwili tofauti. Hamzatul wasli nafikiri tumeiona kule, ile inafanana na alif, lakini hamza ni hii ambayo inaandikwa kama namba mbili hivi, andikwa kama namba mbili. Hii ndiyo hamza. Kwa hiyo hamzatul wasli na hamza viwili tofauti. Sasa hili somo la leo nahitaji kutufahamisha kwamba hamza, ili somo tunalolisoma leo kwa wale wanafunzi wa mwanzo sio somo geni kwao. Naweza nikasema kwamba tayari washamaliza, na hili ndio somo la mwisho katika hiki kitabu. Kwa wale wanafunzi wa mwanzo kabisa, hili nilikuwa ninaligusia gusia sana hili kwamba hamza popote tutakapoiona imeandikwa imefatana na herufi yoyote, basi katika hiyo herufi ambayo itakuwa imeambatana na hamza, hiyo herufi itakuwa haisomwi, inayosomwa hapo ni hamza. Na hamza pahala popote utakapoiona ni lazima isomwe ile hamza, hautakiwi kuiruka wala kuiacha, kama ilivyokuwa labda hamzatul wasli tumeona sehemu zingine haisomwi, lakini kwenye hamza popote utakapoiona itabidi hiyo ndiyo uisome, hata kama ukaikuta imefatana na herufi yoyote. Na nyuma katika darsa za nyuma niliwafahamisha kwamba nini hamza huwa inafatana na alif, unaweza ukaikuta ipo juu ya alif kama hivi. Hamza mara nyingine unaweza ukaikuta imefatana na wau, ukaikuta wau kama hivi, juu yake ukaikuta ipo hamza. Au hamza mara nyingine unaweza ukaikuta ipo na ya kama hivi, alafu juu yake ikawa imeandikwa hiyo hamza. Hiyo hapo hizo herufi, hiyo herufi iliyofatana na hamza, kama kwenye kutia irabu utaitaja, na hata usipoitaja pia unakuwa haujafanya makosa kwenye kutia irabu ukiitaja. Mfano kama hapo kasema wau hamza, utakuwa umesoma vizuri, na hata usipoitaja pia utakuwa haujafanya makosa pia, yaani uandikwi kwamba umekosea iko ulichokifanya. Kwa hiyo itakapofatana na hiyo herufi kwenye kutia irabu utazitaja zote, lakini utakayoisoma hapo ni hamza, sio wau wala sio ya wala sio alif. Kingine pindi utakapoiona hiyo hamza, mara nyingine unaweza ukaikuta ipo chini ya ya, hapo hivyo hivyo utaisoma hiyo hamza, hautoisoma hiyo ya, utaisoma hamza. Kwa kiufupi, hamza ukiiona pahala popote, hamza ndiyo inayosomwa au hamza ndiyo inayotamkwa, kinyume na hiyo herufi nyingine ambayo itakuwa imefuatana nayo. Kwa hiyo hapa tunaingia sasa kusoma baadhi ya maneno yaliyokuwa yana hamza. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam, wanafunzi wote mnaojoin mnasalimia hapa. Alaikum salam. Kwa sasa hapa tunaingia kuona namna gani hamza tunaisoma. Kwa hili somo lote limebebwa na hamza, japokuwa limebebwa na hamza, ila lina herufi zingine zipo ndani yake, na sisi tupo katika kujifunza. Kwa hiyo tutajifunza hata na katika vile vitu ambavyo tutaviona vimejitokezea hapa na hatuvijui, tutavisoma pia. Kwa kama neno la kwanza tukilisoma, tutasoma yatasaaluna, yatasaaluna. Neno linalofuata tutasoma autadan, autadan. Inasoma hivyo kama nyuma nilishawahi kuambia kwamba tukiwa tunasoma tunaweza tukasoma mfano kama hapo autada, itakuwa tumesoma kupitia ile kanuni tuliyosoma jana kwamba tukihitaji kusimama katika hilo neno ambalo litakuwa lina madda ya alif, basi tutasimama kwa madda hata kama lina tanwini kama hivyo katika zile kanuni tulizozisoma jana. Kwa hiyo unaweza ukasoma kama hapo autada, utakuwa umesoma vizuri, na ukisoma autadan pia unakuwa haujakosea kwenye kusoma tu hivi kawaida.
Ila ukirudi kwenye Qur'ani ndio itabidi ufate zile kanuni ambazo tumezisoma jana za usomaji. Kama hapo ukihitaji kusimama kwenye Qur'ani hautakiwi usome autadan, kule ukisoma hivyo utakuwa umesoma makosa. Kwa hiyo kwenye Qur'ani inabidi uilete madda hapo ukisimama autada. Na naweza nikamwambia hivi, hukumu za Qur'ani na kwenye lugha ya Kiarabu ni vitu viwili tofauti, vitu viwili tofauti. Hata zile herufi za kalkala wengine hawazileti katika lugha ya Kiarabu. Yaani mtu awe anasoma tu neno limeandikwa kwa Kiarabu akawa analeta maswala ya kalkala, akawa analeta ghunna sijui nini. Kwenye Kiarabu hazipo hizo hukumu, ila ukija kwenye Qur'ani ndio inabidi ufate zile hukumu, herufi ya kalkala uilete, masti uisome kama ilivyo, sijui mada ulete kama zilivyo. Lakini huku kama hapo ilo neno labda la kuvuta sana, kama ni lugha tu ya Kiarabu, hata ukavuta haraka mbili unakuwa haujawekwa katika makosa. Lakini ukifanya hivyo katika Qur'ani utakuwa upo katika makosa. Kwa hiyo kama hapo tutasoma au tadan, au tadan. Na hapa tutasoma maan, maan. Ila tukikuta kwenye Qur'ani kule tukihitaji kusimama kama hapo ilipoishia hamza hiyo yenye fathatain, kanuni tulizosoma jana kwamba tutasimama kwa madda maa, maa, tutasoma hivyo kwenye Qur'ani. Lakini hapa tutasoma maan, maan kama lilivyo. Nafikiri mtakuwa mnanielewa. Neno linalofuata fatatuna, fatatuna hapa kwenye Kiarabu tunalileta kama lilivyo, ila kwenye Qur'ani tukihitaji kusimama ile nuni tunaipa sakna, fatatun. Kwa hizi njia mbili zote ni sahihi, isipokuwa ukisoma katika lugha ya Kiarabu haupewi makosa kwamba umesoma vibaya umefanya. Mara nyingine hata Waarabu wenyewe hawachungi kanuni hata kwenye kuzungumza, kwenye kuongea Kiarabu, ila kwenye Qur'ani ukienda tofauti huku tunakuambia kwamba hapo umekosea, kwa sababu Qur'ani na hukumu zake. Hapa chini pia tutasoma jazaan, jazaan, na neno linalofuata tutasoma ataan, ataan. Neno linalofuata tutasoma wal malaikatu, wal malaikatu. Neno linalofuata shaa, shaa. Herufi ukikuta neno limeandikwa, ukikuta neno limeandikwa, herufi zingine zote zimewekewa haraka, herufi zingine zote zimewekewa haraka, isipokuwa herufi moja tu haijawekewa haraka, na sio katika herufi za madda, basi itambua kwamba hiyo herufi ina alama ya sakna. Na ni mfano kama hapo ilo neno tulilolisoma, hiyo hamza haijawekewa haraka yoyote, lakini chini tunaona ina haraka na herufi ya madda tunaona imekuja pale. Kwa hiyo hamza hii tunaipa haraka gani? Ipe sakna, ipe alama ya sakna. Kwa hiyo tukilikuta neno limeandikwa herufi zingine zote zimewekewa haraka, fatha, kasra, dhamma, ila hiyo herufi moja haijawekewa haraka, na sio katika herufi za madda, sio katika herufi za madda, yani sio alif, sio wau wala sio ya, ipe sakna. Kwa hiyo kama hapo tutasoma shaa, shaa. Na neno linalofuata hapa chini tutasoma aidha, aidha. Hapa ili somo lote kiujumla tunafahamishana tena, linahusiana na masala ya hamza. Kwa kama hapa tunaona hamza imewekwa juu ya alif, na hapo mbele tunaiona hamza iko peke yake. Kote hapo hamza ilipokuwa juu ya alif tutaisoma hamza, na hapo mbele pia tutasoma hamza hivyo hivyo aidha. Kama kuna kitu kingine unakiona hapa katika maneno haukifahamu, pia unaweza ukauliza, ustadhi, katika hilo neno hapo kuna kitu nimekiona hapo, kinasomeka vipi? Tufahamishane hapa. Neno linalofuata linasomeka fa innama, fa innama. Naona kama kuna swali Walmalaikatu, na ukisimama unasomaje? Katika neno walmalaikatu limeishiliwa na taa marbuta. Tulisema neno lililoishiliwa na taa marbuta, tukihitaji kusimama tuna change ile taa na tunasimama kwa ha iliyokuwa na sakna. Kwa hiyo tunasimama walmalaika, walmalaika, sio uiwekee hiyo taa sakna ukasema walmalaikat. Hayo makosa, labda iwe ile taa maftuha. Ukikuta ile taa maftuha ndio utasimama hivyo, utaiwekea alama ya sakna. Lakini ikiwa taa marbuta unaibadilisha taa, unasimama kwa ha sakna. Nafikiri tutakuwa tumeelewana. Sio kila taa, ni taa marbuta ndio unaibadilisha unaweka ha. Ile ile taa maftuha jana niliwafahamisha taa marbuta ipi, taa maftuha ipi. Kwa ile taa maftuha ndio labda unaweza ukaiweka kwa sakna, kama ikiwa imekuja na fatha au kasra dhamma ukahitaji kusimamia hapo, utasimama kwa sakna. Tunaenda nasoma hapa katika neno linalofuata hapa chini, anasema antum, antum. Sasa tunaona katika hili neno hamza imewekewa haraka hiyo, alif hamza imewekewa haraka, herufi zingine zote zimewekewa haraka, hii nuni tu haijapewa haraka, unaipa sakna. Nasoma antum, antum. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea hapo chini, wa athara, wa athara. Na herufi za madda zile alif, waw, ya zikiwa zimekuja tu zenyewe kama zenyewe, yani imekuja ile alif madda peke yake haijawekewa kile kialama cha kuvuta sana, au imekuja wau madda au ya madda haijawekewa kile kialama cha kuvuta sana, tunavuta haraka mbili, au hata vikija vile vialama vyake tunavuta haraka mbili. Na uvutaji wa haraka mbili au refushi sana sauti, au refushi tu sauti, unarefusha kidogo sana. Mfano kama hapo wa athara, wa athara, sio unakaa katika hiyo madda wa athara wa a, hii sio madda ya haraka mbili jamani. Madda ya haraka mbili unaiachilia sauti kidogo tu, wa athara, wa athara. Ehe, madda zote za haraka mbili zivuteni hivyo, msivute sana. Na hapo mbele tutasoma fa inna, fa inna katika zile hukumu zetu tulizosoma kule, kama tutahitajia kusimama hapo, tutasimama vipi? Alituambia kwamba tunasimama kwa kuipa nuni sakna. Nuni tunaona ina fatha hapo, lakini tukihitaji kusimama tutaitia sakna, then tutaishikilia hiyo nuni kwa ghunna ya kiasi cha haraka mbili. Kwa badala ya fa inna, sasa ile na ndio sie tunakuwa tuimalizie kama tutasimama. Kwa hiyo tunaishilia fa in, hatumalizii na fa in. Katika nuni yoyote utakayoikuta ina shadda kama hivyo, ambayo haina madda tunazungumzia nuni, ukikuta ina shadda iwe ina fatha, kasra, dhamma, ukahitaji kusimama hapo, unasimama bila kuimalizia ile haraka. Kama ingekuwa fa innu, haumalizii ile nu, unaishia tu fa in, basi. Ndio miongoni mwa hukumu tulizozisoma jana. Na tunaendelea, hilo neno linalofuata linasomeka yasalunak, yasalunak. Lenyewe ukilikuta unaweza kukuta limewekewa fatha yasalunaka, lakini hapo tunaweza tukasimama kwa sakna kwa sababu haijawekewa haraka hiyo ya fatha. Sisi tunasoma yasalunak. Neno linalofuata jaahu, jaahu. Hii alif imewekewa mada ya kuvuta sana, jaahu. Hii ndo narefusha hivyo, sio mada ya haraka mbili. Tukija hapo chini wahadaiqa, wahadaiqa, kama mfano tutahitaji kusimama hapo, hiyo herufi ya mwisho tunaipa sakna. Jana kiufupi niliwaambia herufi ambazo hazijaishiliwa na mada tukitaka kusimama tuzipe sakna. Kwa hiyo hiyo kafu tukiipa sakna tunaileta kama ilivyokuwa kwenye qalqala.
Nini qaf kwa kalka ni inasomeka ko. Kwa tukihitaji kusimama hapo tutasoma wahadaiqo, wahadaiqo, si wahadaiq, wahadaiq, sijui vipi wanasoma, lakini sio hivyo, inasomeka ko. Tukisoma katika neno linalofuata nasomeka ulaika, ulaika. Hapo tunaona mbele ya hamza kuna wau hapo. Na wau tunaona juu yake ina alama ya sakna, ila mara nyingi alama hiyo ikiwa katika herufi ya madda, basi madda yake tunakuwa hatuivuti. Nafikiri Mwalimu Najashi kashawahi kuielezea sana hii alama ya sakna ya aina hiyo hapo. Kwa hiyo hapo tukisoma, ukiona herufi ya madda ina alama hiyo ya mduara, basi hauirefushi ile sauti, yani hauipi mada, unasoma kana kwamba hakuna mada hapo. Kwa hiyo unasoma ulaika, ula, sio usome ula, hapana, ula, sio hivyo, ulaika. Tukija katika neno linalofuata almauudatu, almauudatu, tunaiona hiyo hamza hapo, na hamza pia imewekewa madda, kwa hiyo tunaivuta u. Kama mtakuwa na kumbukumbu ya masomo mawili tuliyosoma hapo jana, sijui juzi ile, hiyo lamu nafikiri mtakuwa mnaijua sasa hivi, sio lamu, sio kitu kigeni kwenu tena. Ukiona tu unafahamu kwamba hii ni lamu fulani na hii alifu hamza nini, hamzatul wasli tumeisoma hivi kwa maana fulani. Raha kabisa. Tukisoma neno linalofuata hapo mbele linasomeka suilat, suilat. Na tukija katika neno linalofuata hapa chini, mmeiona hamza hapo ilipokuwepo imewekwa chini na inasomwa vile vile, so uiruke usome sulat, isome hamza na haraka yake pia. Hizo ni aina tu za uandishi, kwa hiyo zisikuchanganye. Mara nyingine utaikuta imekaa juu hapo. Tukija hapa chini tunasoma ayatuna, ayatuna. Na tukija neno linalofuata tunasoma al-araiki, al-araiki. Na neno linalofuata tunasoma haulai. Mbele ya hapo mnaona kuna ki alama hivi kama kinamba moja hivi kimesimama hivi kidogo, afu juu kuna kimstari kingine kimekaa. Iko kialama kilichokaa chini kimstari kidogo, iko ni kialama cha alif madda tushasoma, na iko kialama kilichokaa juu yake sio fatha. Fatha ikikaa inanyooka haipindipindi kama hivyo, iko ni kialama kile cha kuvuta sana. Kwa hiyo ukikuta alama kama hizo mbili zimefatana, iko kialama cha alif madda na iko kialama kilichokuwa juu yake, hiyo herufi ivute sana. Kwa hapo tutasoma haulai. Miona hamza imekaa juu ya wau hapo eh? La wau hatujaisoma, tumeisoma hamza. Ukhti Halima anatuambia hapa hiyo ni lamu kamaria. Inshallah, jazakillahu khaira. Hiya al-araiki, anazungumzia hii lamu iliyokuwepo hapa ni lamu kamaria au lamu iliyokuwepo pale kwenye al-mauuda. Ni hivi vitu ukivijua ni raha sana. Kwanza unakuwa unajiamini. Hata mtu akija huko hapo, kwa nini umesoma hivyo? Unamuelezea vizuri. So unasoma kitu ambacho ukijui. Mtu hataki kuuliza, ujue unamfahamisha vipi, na kwa mushkeli kidogo. Tukija katika neno linalofuata tunasoma utia, utia, utia. Hiyo herufi ya mwisho ni ya, miongoni mwa baadhi ya maumbo yanayowachanganya watu ikiwemo na hiyo hapo. Hiyo ni ya, na ya sio lazima ije na zile nukta zake mbili ikiwa katika umbo kama hilo. Kwa sababu gani? Ili umbo linafahamikwa kwamba hili ni umbo la ya, kwa hili umbo hili linafahamikwa ni umbo la ya. Kwa hiyo hata tusipoweka nukta inatambulika kwamba hiyo ni ya. Kwa hapo kilichofanywa, hiyo taa imekuja imeunganishwa hapa, imewekwa hapa juu yake. Kwa hiyo hapo kuna taa na ya.
Kuna taa na ya. Uandishi tu unaona imeandikwa hivi, haijaachwa nafasi, lakini ni hii hii hapa ya na huku ni taa. Kwa hiyo hapo tukisoma tunasoma utia, utia. Na tukija hapo chini tunaona hilo neno limeandikwa yubediu. Hamza ipo juu ya ya, ya haitamkwi, inatamkwa hamza. Isije ukatuambia yubediu. Wengi walikuwa wanasoma hivyo huko mwanzoni, yubediu ni yubediu, yubediu. Na hapo mbele tunasoma waraihim, waraihim. Na hapo mbele yetu tunasoma wattaraibi, wattaraibi. Hapo mbele tunasoma assarairu, assarairu. Fikiri mnazitambua hizo lamu zilizokuwepo hapo ni lamu gani? Sababu tushazisoma hizo, kwa pia sio ngeni kwenu, na hizo lamu mmeona hapo tumeziruka, hatujazisoma, tumetoka kwenye wao, tumeacha hamzatul wasli. Kwa nini hamzatul wasli hatujaisoma? Mnatambua hivyo kwamba hatuisomi ikiwa katikati. Lamu iliyokuja baada ya hamzatul wasli kwa nini hatujaisoma? Mnatambua kwamba lamu fulani haisomwi. Kwa hiyo tunatoka katika herufi ya kwanza wao, tunarukia katika herufi inayofuata. Mambo bulbul kama hivyo. Na hizi alif madda zilizowekwa humu, mfano kama hapo kwenye wataraibi au waraihim, ndio sawasawa na hivyo vialama walivyoviona vipo mbele ya ha. Hii alifu madda iliyowekwa hapa na juu kimewekwa kialama, ndio sawasawa na ile madda iliyowekwa kwenye ha hapa, ha ulai hapo. Isipokuwa sasa mara nyingine inakuwa inakuja hivi kutokana na sehemu iliyokuwepo, hatuwezi kuiweka ha, nini alif yote ile kwa ukubwa wake. Kwa hiyo ikiwa hiyo sehemu kiuandishi hauwezi kuiandika alifu yote kiukubwa vile, ndio kinakuja kile kialama chake cha alif. Kwa hiyo vilivyoandikwa hapo, hiyo mada na iliyoandikwa hapa ni sawa sawa kabisa. Kuna maswali, naona kama kuna message hapa. Pia ni Lamu Shamsia Ukhti Halima, mashallah. Wengine ni wageni, tumekuta darsa zipo katikati. Naam, tunaelewa hilo. Hata wenyeji pia wanaelewa kwamba humu kuna wageni, lakini wageni mmeunganishwa humu kwa kusudio maalum. Kama hivi tunaona leo umejua darsa linaendeleaje hivi. Kwa hiyo wiki ijayo inshallah likianza darsa lenu, nakuwa sio mgeni tena, na kuna vitu baadhi ukiwa kama mwanadamu unatangulia kujifunza, japokuwa ni vitu ambavyo viko mbali sana. Kwa kuwa tunaeleza kwa uwazi, tambua kumbe hiki mwanzo nilikuwa nakiona sikijui, japokuwa haujafikia huku, lakini kuna picha fulani hivi utaielewa. Sasa leo jamani, ndio tumemaliza kitabu chetu. Leo ndio tumemaliza kitabu chetu. Hapo ndio mwisho. Kwa hiyo kama inavyokuaga hata mashuleni, zile siku za kufunga shule kuna kuaga hakuna mambo mengi, taitwa mtazungumza kidogo, mnashangaa saa 4 tumesharuhusiwa tayari. Japokuwa wengine mmemaliza shule kitambo sana, lakini ndio iko hivyo. Nafikiri hata maofisini pia ukipewa likizo kuna kuaga hakuna mambo mengi ile siku ya kupewa likizo, unaweza ukapewa likizo hata kwenye simu. Kwa hiyo somo letu hapo limekamilika. Exercise mtaniletea hayo maneno ya chini. Maneno mangapi mtachagua? Ima mistari mitatu, minne, mitano au yote, kuonesha kwamba kitabu umekielewa vizuri. Ukaniletea maneno yote sio mbaya, au ukileta nusu yake sio mbaya. Kwa hiyo leo tumekamilisha kitabu kwa uwezo wake Allah. Tumeweza kuwa sambamba sote kwa pamoja. Nafikiri watakuwepo wale ambao tulikuwa hatua kwa hatua kila tunapoenda tuko sambamba kabisa, lakini kuna wengine hawakuweza hilo kutokana na changamoto ambazo zinatokea katika maisha, linafahamikwa hilo, na wengine walishindwa kuelewa kutokana na kurukaruka baadhi ya vipindi, hilo linafahamikwa pia, ni moja katika changamoto. Kwa hiyo kuna fursa ya darsa hili hili litakaloanza wiki ijayo inshallah, litakaloanza wiki ijayo kwa ajili ya hawa wanafunzi wageni. Pia kama utakuwa haukuelewa chochote, nafikiri unaruhusiwa Ukajiunga na wewe ukaendelea kuvichukua vile ambavyo vilikupita, na mpaka kama kufikia hapa, kama kuna vitu vingine katika usomaji unahisi hatukuvigusia na wewe hauvifahamu, haujaviona katika hiki kitabu, pia unaweza ukauliza. Namba zetu munazo, unaweza ukauliza na ukafahamishwa. Kusudio letu muweze kusoma Qur'ani tukufu kwa ufasaha. Kusudio letu muweze kusoma hata lugha ya Kiarabu, sababu ukijua kusoma Qur'ani hata maneno ya Kiarabu hayakuchanganywa, unasoma vizuri. Na kwa hiyo hilo ndio kusudio letu sote, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa subra ya kuendelea. Akhi Muhammad Mwiru anauliza namna gani anaweza akakipata hiki kitabu. Hiki kitabu unaweza ukakipata. Unaweza ukakipata, ila utaratibu wake wa kukipata ninaweza nikakufahamisha, labda ninaweza nikakutumia baadaye, au pindi nitakapomuuliza yule mwalimu mwingine nani, Mwalimu Najashi, labda anatumia njia gani katika kuwapatia hiki kitabu, nafikiri hilo litakuwa wazi. Lakini hiki kitabu kipo, na nafikiri uwezo wa kukipata wanafunzi linawezekanika hilo. Kwa hiyo nafikiri leo inshallah, baadaye nitakufahamisha, ima nitakufahamisha kwa kukutumia, au unaweza hata ukanifuata inbox, au kama kuna utaratibu mwingine ambao umewekwa labda. Nafikiri pia hivi vitabu, nafikiri sina uhakika kama vilitumwa kwenye magrupu, nafikiri kitu kama hivyo, vilitumwa hivi vitabu kwenye magrupu, sina uhakika lakini. Kwa hiyo kama wewe vilitumwa haukukipata, tutafanya mpango ukipate, na Ummu Aisha ananithibitishia hapa, anasema ndio vilitumwa. Kwa hiyo nafikiri kama ni ilikuwa utaratibu huo vinatumwa kwenye grupu, basi pia kitatumwa tena kwenye grupu, ili mradi ambao hawana wakipate. Anasema yeye ni mgeni, sawa, shukran. Kwa hiyo utaratibu huo wa wanafunzi kuwa nacho hiki kitabu upo, kitatumwa katika grupu, kila mmoja atakuwa nacho inshallah. Ili mradi hata ukiwa unasoma darsa upate muda wa kurevise mwenyewe huko, ukiwa nacho kitabu inakuwa rahisi kwako kutalii. Inshallah, wengi mnasema mjapata ni wageni, lakini wenyeji hiki kitabu wanacho. Kwa hiyo na nyie mtakuwa nacho kama walivyokuwa navyo wenyeji inshallah, tuseme hivyo inshallah, kitatumwa kwenye group. Nafikiri hapa tutakuwa tumekamilisha na tusome dua inshallah. Allah aendelee kutupatia ufahamu, Allah aendelee kutuondolea matatizo tuliyokuwa nayo, Allah tufanyie wepesi katika kila hali kiufupi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahm wa akrimna binuri alfahm waftah alayna bima'rifati alilm hassil akhlaqana bililm وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم سهل لنا مما نريد، نجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم قنعنا بما رزقتنا. اللهم قنعنا بما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mwisho wa hiki kitabu ndio mwanzo wa kitabu kingine. Zoezi langu msisahau kunitumia kwenye group inshallah. Naona hapa kuna messages zimeingia. Amina. Allahumma Allahumma amin. Tufanyie wepesi inshallah.